Na mtu mmoja amepigwa risasi na kuuawa huku afisa mkuu mmoja wa kitengo cha GSU kujeruhiwa baada ya majangili kuwavamia wakazi ambao waliokuwa kwenye mashamba yao wakiendelea na shughuli za upanzi mashambani. Uvamizi huo umetajwa kuharibu amani iliyokuwa ikishuhudiwa katika sehemu ya Arabal, kaunti ya Baringo. Msafara wa kamanda wa GSU ambao waliokuwa wakielekea kuokoa pia ulivamiwa na kupelekea kamanda kupata majeraha ya risasi. Hali ya wasiwasi sasa imetanda katika sehemu ya Arabal, Kasiela na Choromongoyon ambako wenyeji walikuwa wameanza kurejea makazi yao baada ya kuhama kutokana na utovu wa usalama.
So tuna hofu sana kwa sababu wale wakaidi hatari wako sahi upande wangu. So walipokuwa wanavamia Baringo North, kila mahali ilikuwa imenyamaza. Sasa saa hii naona wanahamia Baringo Kusini. So tunaomba kwamba tujiandae kwa sababu wanayo ujuzi. Wakivamia hapa wananyamaza upande ile ingine. Baada ya ile saa ile serikali wameenda upande huu, wanaruka upande ule ingine.
Serikali aseme umeshindwa na hiyo kazi. Kama serikali ameshindwa aseme. Saa hii alikuwa zamani alikuwa anataka ng'ombe, lakini saa hii wanataka binadamu auwe. Sasa tunataka serikali wachukue hatua. Ama serikali waseme nyinyi wananchi mchukue hatua kwa sheria kwa mkono wenu. Ukiona zamani kama wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta alikuwa anaajiri watu ile ya darasa la saba na ile watu wa Fombo ile achapita hii ya T+ na kuja chini, alikuwa anaandika kama askari. Hao ilikuwa hapana kopa. Saa hii sasa kama unachukua mtu ya degree anakopa. Nasema nimesoma, yani mimi na kimbizana na ng'ombe ya mtu.
Gavana wa Baringo ameshtumu vikali uvamizi ambao uliotokea.